Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Karibuni wafuatiliaji wapenzi wa darasa hizi za fiqhi muamala, tukiwa kwenye mlango wa ndoa. Kwenye darasa iliyopita, baada ya kufunga, tulipata maswali kadhaa, itabidi turudi tena kujibu. Miongoni mwa maswali, labda kama kuna watu hawakupata kusikia tuliporudi, turudie kidogo. Kulikuwa na swali la Bwana Rajabu wa Mtongwe, aliuliza kama mtu anaweza kumuoa mtoto wa mamake mkubwa au mama mdogo. Jibu likawa ndio, anaweza kumuoa kwa sababu hayuko katika wale maharim. Nakumbuka tuliwazungumzia wale maharim. Kwa hivyo mama mdogo, mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa hawako katika maharim. Na tukasema kama kwenye mila zenu huwezi kumuoa, lakini wewe ujue kwamba si maharimu wako. Kwa hivyo huwezi kumpa mkono wala hawezi kukaa mbele yako bila hijab, hata kama kwenye mila zenu unamuona kama dada yako, lakini Kiislamu si maharimu wako. Vile vile kulikuwa na nyongeza tuseme, na mzalendo Mswahili. Katika maelezo tuliyoeleza kwamba yote anaweza kufungisha ndoa, ndugu yetu huyu alitupa tahadhari kidogo kwamba ni kweli kila mtu anaweza kufungisha ndoa akiyajua yale matamko, lakini itakuwa ni vizuri kuchunga sana ili asije akakosea. Kwa hivyo ndio maana inabidi wapatikane walimu. Ni kweli kabisa maoni yake hayo, kwa sababu kwenye lile tamko la ndoa mtu akikosea herufi moja tu ambayo itaharibu maana, basi ndoa haikosei. Na najua Kiarabu huwa saa nyingine ukikosea fatha tu maana anaharibika kabisa. Kwa hivyo naungana naye sana Bwana Mzalendo kwa maoni hayo kwamba watu wajaribu sana katika kufunga hiyo ndoa, wapate mwalimu ambaye ataweza kuyatamka vizuri hayo matamko. Na sisi pia naunga mkono hivyo, na lengo mimi ilikuwa la kueleza ni ile tu kwamba mtu asione kwamba ndoa lazima ifungishwe na mwalimu, kwamba mume na mke pia kama ataweza kutamka vizuri matamko wanaweza wakaoana tu. Kishapata radhi ya wali, mke akatamka na mume naye akajibu. Somo la leo tutaangalia unyumba. Mara nyingine ukitaja unyumba watu wanafahamu tendo lile la ndoa, lakini maana yake hasa kwa ujumla ni yale ndoa kwa ujumla yote ndio unyumba. Kuna mambo ambayo ni wajibu mume na mambo ambayo ni wajibu kwa mke. Tukisema ni wajibu, maana yake ni lazima afanye, na asipoyafanya atapata dhambi kama tulivyotangulia kueleza mwanzo. Kuna mambo matatu ni wajibu kwa mume kumfanyia mkewe: kumtunza mke kwa kumpa chakula, mavazi na malazi. Hili ni wajibu. Na jambo la pili ni kumuingilia sio chini ya mara moja katika miezi minne, yaani asimtelekeze ndani ya miezi minne bila kuonana naye kimwili, ni wajibu.
Jambo la tatu ni kulala siku sawa kwa mwenye zaidi ya mke mmoja. Siku sawa. Tukisema sawa, maana yake ni usawa mpaka wa zile siku za weekend. Kama mtu ana mke zaidi ya mmoja, isiwe ikawa mke mmoja tu pengine ndio anapata hizo weekend. Kwa hiyo inabidi azifanye ili kila mmoja aangukiwe na hiyo weekend, mwisho wa weekend ambapo labda haendi kazini na kadhalika. Hayo mambo matatu ndio ni wajibu kwa mume juu ya mkewe. Kulala siku sawa. Tukisema kulala siku sawa, tunakusudia kulala tu, sio kwamba lazima aonane nao kwa sawa sawa kimwili, ni kulala tu. Inasemekana Bwana Mtume katika maradhi yake ilibidi abebwe ili kwenda kulala kwa mke mwingine, lakini mpaka wale wakeze wakakubaliana kwamba basi asibebwe tena, akae tu kwenye nyumba ya Bibi Aisha, na ndipo akafa hapo. Na yaliyowajibu kwa mke ni kumpa hilo tendo la ndoa kila anapotaka mume, sio miezi minne, kila anapotaka, hata kama amefunga somo ya suna pia, kama mume atataka hilo inabidi afungue, ila kama atakuwa na udhuru wa sheria. Jambo la pili ni kutotoka nyumbani bila idhini ya mume. Haya ndio yaliyo wajibu kwa mke ya mumewe: kumpikia mume, kumfulia nguo, kumsafishia nyumba yake. Haya hayako katika wajibu. Kwa hivyo akifanya mke ni ihsani tu. Kwa hivyo usianze kupiga kelele kama chakula chumvi imezidi, kwa sababu kwanza amekufanyia ihsani, yeye ilikuwa hana wajibu wote wa kufanya hivyo. Naam, maelezo kuhusiana na haya tuliyoeleza ni kwamba yeyote katika wawili hawa ambaye hatatekeleza wajibu wake, hayo mambo ambayo ni wajibu tumeeleza ni wajibu, atakuwa ni nashiz, yani ametoka kwenye haki. Kama mume akitoka kwenye haki atashtakiwa na kuhukumiwa na hakimu wa sheria. Kwa mfano, hataki kumpa matumizi mke wake, na mke naye akihalifu haya mambo matatu, mojawapo haya mambo matatu, basi anaweza kunyimwa haki yake. Yani kwa mfano kama amekhalifu, ile haki yake ya kutunzwa itakuwa imeondoka. Kwa hiyo mume anaweza kumnyima haki kama adhabu. Kama ni kumtunza asimtunze sasa, kama ni chakula asimpe chakula, au kupiga, lakini kupiga pigo hafifu lisiloumiza wala kugeuza rangi ya ngozi, sio yale magumi na mafimbo, ni pigo tu ile la kuonyesha mume kasirika, wanavyosema washairi Kiswahili na waimbaji kwamba mke hapigwi kwa fimbo, nasema anapigwa kwa leso. Anakusudia hivi kwamba pigo hafifu ile, au kumnyima, kama ni hizo leso kumnyima, unampiga kwa kumnyima hizo leso. Nafikiri Waswahili walikuwa wanakusudia hukumu hii ya kwamba kama akitoka kwenye haki yake basi umnyime, akitoka kwenye wajibu wake umnyime haki zake, au umpige hilo pigo hafifu. Hakuna kiwango maalum cha utunzaji, ni kadiri ya uwezo tu.
Na vile vile ni wajibu kumtunza katika eda ya talaka rejea na mtalikiwa aliye na mimba. Kama mume atamwacha mkewe talaka rejea akawa bado yuko ndani ya hiyo eda, basi ni wajibu, yale mambo yote ni wajibu isipokuwa hiyo hilo la kumwingilia, kumtunza ni wajibu kwake. Na pia kama ana mimba itabidi amtunze mpaka azae. Tutakuja eleza baadaye mambo ya eda na talaka rejea na talaka bain, basi itakuwa hakuna wajibu wa kumtunza. Bibi harusi atazidishiwa siku 7 katika wajibu wa kulala akiwa ni bikra na siku 4 akiwa si bikra. Yani zile haki za kulala siku sawa kama ameongeza mke mwingine. Alafu juu ya yote hayo, nyumba ni ya mke na mume. Haya mambo tuliyosema ni wajibu, ni baina mke na mume. Anaweza kuisamehe yeyote katika. Kwa hivyo sio kwamba ni wajibu, ni wajibu kama vile swala kwamba lazima uifanye. Ule haki kama mtu ukikopa ulipe, lakini uliyemkopa akiamua kukusamehe wajibu umeondoka. Kwa hivyo vile hapa hizi haki hizi wanandoa wakiamua kuzisamehe, kwa mfano mume akamwambia mkewe, wewe kama kuna jambo lolote toka tu bwana, usiningoje. Au mume akamsamehe mkewe kumpa tendo la ndoa kwa sababu leo tu hajisikii vizuri, amechoka, akasamehe haki yake ile, basi ni sawa. Au mume baada ya kukunjiwa uso, chembelecho watu wa kisasa, akamezea mwenyewe, ni sawa. Na vile mke naye anaweza kumsamehe. Kwa mfano mume anaenda kutafuta kazi huko Uarabuni, kwa hiyo hataonana naye, samehe hilo, au haki ile ya kumtunza, pengine mume hana kazi, ikawa mke yeye ndio mwenye kazi, akamsamehe mumewe haki ile, akawa anajitunza yeye pamoja na mumewe. Kwa hivyo mara nyingi mambo haya tukiyazungumza, huwa tunazungumza tu kana kwamba kukitokea mzozo ndio zinaangaliwa hizi haki, lakini kwa ujumla maisha ya wanandoa wanaweza kujipangia wao wenyewe masharti yao na wakaelewana na wakaendelea kuishi vizuri tu. Si kwamba lazima hiyo, kwa mfano hiyo siku sawa, labda tulizungumza pale kwamba lazima kila mke afikiwe na weekend, lakini labda wewe unafanya kazi mjini, una mke wa huko mjini, siku za weekend ndio unakuja shambani, labda una shamba lako, ndio utakutana na mke huku shambani. Huyu mke wa shamba naye akasamehe kwamba kule wewe utalala hizo siku wiki nzima unayokwenda kazini, lakini Jumapili ukaja huku, itakuwa ni sawa. Kwa hivyo haki hizi ni haki za mtu tu mwenyewe kama vile deni. Na baadhi ya wataalamu wanasema falsafa yake hasa, kuna mambo hapa, kwa mfano mke ameambiwa kwamba si wajibu yeye kumpikia mumewe, sababu Mwenyezi Mungu alijua kwamba huyu atampikia tu mumewe, ndiyo mazoea ya mke kumpikia mumewe. Kwa hivyo hakuwa Hakukuwa na haja ya kuambiwa kwamba ni wajibu wewe umpikie mumeo, kwa sababu inajulikana kwamba utapika. Na pengine pia Mwenyezi Mungu alitujua sisi wanaume tulivyo na tabu. Maanake kama hivi sasa chakula kikipikwa vibaya tu mtu tayari ananung'unika, na anajua wala ilikuwa si haki yake yule, amefanya kusaidiwa tu, lakini hamna chumvi tayari, mbona chakula leo kiko hivi? Labda pengine ni hivyo, lakini haya yote ni labda, labda, labda. Mwenyezi Mungu aliyetuumba ndio anayejua hekima zaidi ya kuziweka sheria hizi. Sisi wanadamu ni kutayataya tu, tunajaribu tu kuangalia ile hekima ya haya mambo, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe anayejua hekima, na wala hatuna nafasi ya kuuliza kwa nini mume amempa haki hizi na kwa nini amempa haki hizi. Kwa mfano katika tendo la ndoa la kuonana kimwili, mume amepewa haki ya siku, kila siku, siku yote anayotaka, lakini mke akapewa miezi 4, yani kwamba anaweza kukaa miezi 4 bado itakuwa mumewe hajamnyima kitu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo kwamba akipata hilo tendo angalau mara moja katika miezi 4, basi anakuwa yuko sawa sawa. Vile vile mwanamke, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anayejua, mwanamke anaweza kuvumilia tu akakaa bila hilo tendo, lakini mwanamume huo uvumilivu wake ni mchache. Ndio maana mara nyingi tunaona bibi akifiliwa na babu ni nadra sana kuolewa, lakini babu akifiliwa na bibi ni nadra sana kuacha kuoa. Yaani kwamba Mwenyezi Mungu amempa matamanio mume, wakati wowote akichokozwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni kusikiliza maneno na kuyafuata mazuri yake. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.